Watetezi wa haki za binadamu wa wanawake mjini Mombasa wamekemea ongezeko la vifo vinavyotokea mkononi mwa polisi na madai ya kutoweka kwa watu kwa lazima, wakitaka mageuzi ya haraka na uwajibikaji zaidi ndani ya huduma ya kitaifa ya polisi. Wakizungumza katika ukumbi wa Tononoka Social Hall, wanaharakati hao wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa She Rises Salma Ahmed walitoa wito wa uchunguzi wa kina kuhusu vifo vyote vinavyotokea mahabusu na kutaka kamera za CCTV kufungwa katika vituo vya polisi ili kuongeza uwazi. Aidha, wamezitaka mamlaka na mashirika huru ya usimamizi kuhakikisha maafisa watakaobainika kuhusu na wanawajibishwa, huku wakisisitiza umuhimu wa haki, amani na usalama kwa wananchi.
Are not happy, we are not pleased. Sisi kama wanawake hatutakubali kuzaa watoto waje wafariki katika mikono ya polisi. Tuko hapa kulaani na kusema kuwa enough is enough. We are losing so many of our children in different ways. So we want wale wote ambao wanastahiki, wale wote ambao wako na uwezo wa kuchukulia hatua, hawa mapolisi ambao wanaweza kufanya maovu kama haya wachukue hatua ya haraka iwezekanavyo.
We're actually not safe out here. We don't know. When we call out the government, tutashikwa, tupelekwe kwa macells, tuambie tumejinyonga ama tumefanya nini. We are not actually safe. And I'm calling out all the Kenyans everywhere to call out this heinous act.
Mbona mtoto wa mama mboga akishikwa anatoka kama mjukuu kwa sela amekufa, while our politicians wakishikwa wanatoka salama? And remember, the same same taxpayers money that huyu mama mboga anatoa ndio inalipa huyu au waheshimiwa na pia inalipa watoto wa mama mboga. It's not fair.
Tunaomba government ingilieni katika hii. Our able president, ni kilio kina mama wanalia. Sisi tunalea watoto wetu kwa matumaini ya kuja kutusaidia.